Sasa katika experience yako ya kujenga nyumba kwa kutumia ramani, najua zipo challenge ambazo zinatokea wakati mwingine ramani inabadilika. Hebu share na sisi experience kwenye hiyo eneo.
Ya, nina uzoefu kwa sehemu ambao mara nyingi tunapojenga nyumba, hasa hizi nyumba unazoanza kujenga, uzoefu unakuwa upo. Na uzoefu ni gharama, na sisi mara nyingi tunaogopa kulipa ugharama kwenye uzoefu wa watu au kwenye taaluma za watu, na ndio maana hata kwenye uinjinia unakuta tunapenda wale mafundi wa mtaani, madaktari tunaweza tukaenda tukasema naumwa, ngoja nikanunue dawa tu, kumbe unazidi kujiumiza kwa sababu hatutaki kulipa gharama kwenye elimu yenye ujuzi na taaluma. Kwa hiyo mara nyingi tunaenda kununua, tunaenda kwa mtu unamwambia bwana, nataka ramani ya nyumba fulani, au unaenda kwenye mtandao unatafuta picha ya ramani fulani, unamwambia mtu akutengenezee ramani ya vyumba fulani fulani, anakutengenezea. Lakini once unapokwenda site, ile setting ya ile nyumba inakuwa ni gharama kubwa zaidi kuliko ambavyo ungempeleka injinia akaiona site akakushauri jinsi gani ya kutengeneza ramani au akakutengenezea, inakuwa ni gharama nafuu zaidi. Kwa mfano mimi nilipotengenezewa ramani, ilikuwa ni ramani ambayo nilikuwa nataka nyumba ya kawaida. Lakini akanitengenezea na kweli nikalipa bei ya ramani. Ilipokuja site kuijenga ile nyumba ilishindikana kwa sababu kiwanja kilivyokuwa kimekaa hakikuwa level na ramani inataka iwe level. Kwa hiyo fundi akaniambia ili ikae level, upande mmoja itabidi tofali zitoke msingi mpaka tofali tatu kama kawaida. Lakini huu upande wa bondeni zinatakiwa ziende tofali kozi 12. Unajua 12 ni unasimama unapotea. Kwa hiyo nikaangalia shape ya lile nyumba, huku linaonekana kama ni godown mpaka juu 12, alafu kule kanakuwa kaivi. Nikaambia sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tuliposhauriana ni kwamba mara 10 tujenge underground. Moja tuweke level ili zile kozi 12 badala ya kupotea tu zitumike kama vile ni
boundary ya sehemu ya
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba gharama nzima ya ujenzi ikabadilika. Maana sasa hapo inabidi sasa uanze kuweka nguzo, uanze kuweka nini ambazo hazikuwepo. Kuna gharama ya simenti imeongezeka, nondo imeongezeka, ufundi, mbao, sijui uje kuweka slabu juu.
slab,
Kwa hiyo ni hasara tunayoipata tunapochukua tu ramani pasipo kumshirikisha injinia ambaye aende kuiona site akushauri ramani gani itakuwa ni cost effective, kwa maana ya gharama nafuu. Kwa hiyo tunajikuta tunaingia kwenye gharama. Kwa mfano mimi ilibidi nijenge underground kwa sababu ya mazingira tofauti na ramani. Kwa hiyo juu nimejenga ramani kama inavyosema, lakini chini kwa kutafuta level inabidi nitengeneze sehemu kama ya paki na vyumba kadhaa kwa watu kulala ili kupata level, ambao ni gharama ambayo sikuwa nayo kabisa. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye eneo la kununua ramani pasipo kumshirikisha injinia ambaye aje kuiona site yangu.
I say pole sana, najua ndo vitu ambavyo vimekufua leo hii unajivunia angalau kuthubutu, japokuwa maumivu yake ni makubwa, ila kama ulivyotoka kusema kwamba ni bora upate elimu kama hivi tunavyofanya, kwa sababu hautokuwa mgeni kabisa.